Oya babu. Sipo kijiweni bwana. Kesho mwanangu, kesho. Mchafunga kazi bwana, kesho. Nani Chima? Mwambie buku langu nalikuta kesho. Haya.
God have mercy upon us.
Poa wanangu, nyie pambaeni nyie, sio mnajikuta popo. Sio wengine tuna familia bwana. Haina noma, poa.
Karibu.
Ah, asante, naambie.
Za huko.
Ehe.
Uvue basi makoti haya.
Ngoja ni.
Hold up. Wait a minute.
Eh, madam. Ah, sa nyama nitapata saizi gengeni kweli? Ah, ninge yaani mabucha ya pale ndo nasema mabucha ya center ikishafika saa 4 wanakuwa wameshafunga. Ah, mngedaka hata mayai madam. Kesho asubuhi basi mimi nikimbie chapu niwaletee hiyo nyama. Hamna, hamna. Unafikiri ni uzembe? Hapana bwana. Sijalala, nipo ninapokuambia hapa niko barabarani, lakini basi tu nikipiga mahesabu ya pale nitawadanganya eh. Kwa hiyo mnaweza mkachukua mayai tu madam. Haya, usiku mwema, msalimie shemeji.
Really, nigga?
Ah, haya.
Niambie.
Mteja wangu.
Punguza kwanza ya makoti. Maana yani kwanza nahisi ana vumbi.
Wait a minute.
Eh. Ah, siwezi kukuibia madam. Siwezi kukuibia. Na amna kutoka hapo jumla ilikuwa shilingi 10,000 na uyangu mimi ni shilingi 2,000 tu na ndo nilokata hapo. 12,000 hivyo vitu vya 12,000.
Wetin dey worry this one? Who be this one?
Basi kesho nitakuja tupige hesabu kimoja baada ya kingine. Yaani yangu 2,000 tu hapo yangu. Haya.
Nikuambia ukuache basi jamani.
Hapo ndo nadhani sijui nizime tu simu hii manake.
Zima tu bana. Zima kwa kweli.
Ehe, na shikamoo.
God have mercy upon us.
Naendelea vizuri, sijui nyinyi. Alikuwa na nini tena? Mbona mimi nimemtoa shule, sawa? Maanake alikuwa na mwenzake mmoja ambaye ndo rafiki yake. Nimewatoa shuleni mpaka nyumbani hapo, hamna tulichodondosha.
Don't lie.
Hebu mwambie ajisachi vizuri, hiyo saa atakuwa nayo tu kwa sababu sikuwa na mwendo huo.
Nachoka.
Ndio nasema mimi nimewatoa shuleni, hakuna tulipopitia. Walikuwa wanalilia ice cream na nimesema a mpaka mfike nyumbani. Yaani nimewatoa na shuleni mpaka hapo. Kwa hiyo hiyo saa aangaliwe tu vizuri mfukoni, na kama kwenye mifuko hamna, basi pale pale shule pale. Si unajua mwenyewe huyo alivyokuwaga mtundu huyo. Muulize vizuri, Junior anasemaga ukweli bwana. Ah, haya, usiku mwema.
Jamani.
Haya watoto shika pepoteza sijui ni saa yao.
Haya. Wataipata tu. Watoto si unajua michezo mingi. Mwingine tena nipiga simu jamani.
Namba ngeni. Eh. Namba kakupa nani? Ah, mwambie Chima nishalala bwana, saizi abiria wa nini nishalala, niko na nani na wife. Ah, sio ile iwaka bwana. Watu wana sijuzi hapa jamaa kaibiwa chombo hivi hivi. Hizi daiwaka za usiku hizi nuks, yani ukishafunga kazi bora ufunge tu. Wewe mwambie Chima sawa? Mwelekeze bwana, mwelekeze. Mimi nikishalalaga nimemaliza. Maana muda mwingine ukisharudi nyumbani salama, kazi zenyewe za barabarani hizi tena daiwaka usiku. Ah ah. Daiwaka yenyewe nimpe zunde mwanangu. Wewe mtu ana alama usoni unampa bodaboda. Sidogo anasakiziwa mwizi tena sehemu. Mimi sitaki jombo langu litumike kwenye kuibaiba. Poa, tutasomana kesho.
Bora basi haya njoo tu. Nimekuwekea maji basi. Unaenda kwanza kuoga una.
Eh. Ah. Hilo kosa langu.
Samahani mzee wangu, kosa langu. Ngoja basi nikufuatie huyo kuku. Yaani message nilisoma vizuri, sikujua kama kuku, yaani kuku niliona kabisa kuku anahitajika, lakini ngoja basi nikimbie chapo na nawaletea hapa.
Unaondoka jamani.
Huyu mzee
Basi ungeoga basi hata kwanza ili ukirudi.
ngoja. Huyu mzee tuta yaani ataniona bonge moja la boya.
Ah. Kwa hiyo unaenda mpaka wapi? Unamfuatia huyo huko wapi?
Ngoja nikimbilie tu pale juu pale kwa mwanangu Msomali yule, namwamsha hata saa hizi.
Hivi unaona muda huu lakini.
Nakuja basi chapu wife.
God have mercy upon us.
Baby.
Cha wewe
Pole sasa. Mzee kanitukana sana, siku mbaya, siku mbaya.
Umerudi.
Kuku mwenyewe nimemkosa, huwezi amini.
Basi
Sogea tu.
saizi.
Sasa blaza. Vitu vingine utakuwa unalaumu bure. Mi boda sio daktari.
We are in business.
Mi ni boda sio daktari.
We are in business now.
Nisikilize basi. Nisikilize basi kwanza mimi. Sawa? Ndo nasemaje? Ngoja labda ngoja nisome hayo maelekezo kwa sababu mwenyewe nilichukua zilikuwa mbili. Ngoja nisome hayo maelekezo. Kama kuna mengine labda nikwambie, lakini mimi nishakwambia mimi sio daktari. Ngoja nikusomee hapo. Wewe umesema ujani. Ndio, si ndio nimekwambia kwenye hizo mbili kuna kiboko ya kibamia, sawa, na kuna furaha ya ndoa. Na hizi ujani kwa maelekezo alonipa amesema sio kuongeza nguvu tu. Sawa? Saa hizi umesikia kuna haya kuna hivi nani nini wanaita mafua makali ya COVID-19. Hasa inasaidia pia hii ujani.
Really, nigga?
Ndio nasema sasa wewe piga simu au mbona wanaweza wana customer care nzuri wanakuelekeza jinsi ya kutumia ujani. Haya.
God have mercy upon us.
Wife, ngoja mimi nizime simu.
Yaani hiyo si mzima tu. Hivi unajua sasa hivi saa ngapi?
Tena. Halo? Makasa, shikamoo. Maji katoni mbili. Na mshumaa. Ngoja niweke kindege tu asinipate hapo.
Mimi naona kama vile wewe ndio unaoendekeza wao. Sasa utakuwa ni mtu gani ambaye hata upumziki? Aya, umerudi mapema basi hata tuongee. Tunataka kuongea simu. Simu inaita, umekuja sasa hivi usiku wa manane huu bado wanakupigia simu jamani.
Kapiga huko. Pata niona mimi sipopokea hata niona waajabu hapo. Niko njiani.
Ah, nacheka kama mazuri.
Kaa basi getini ndo niko njiani. Utasikia honi hapo dakika moja. Maji katoni mbili, mshumaa na embasi za mzee. Haya. Wife, ngoja niwakimbizie tu hao. Hao ndo wanipagia hesabu karibia na nia kila siku.
Basi ulalege tu huko huko.
Anakuja saa hizi, ngoja niwahi tu chapa.
God have mercy upon us.
Usifunge sasa hapo.
Hivi umekula?
Eh?
Umekula hata?
Nikuletee nini? Nikuletee nini? Mimi niko sawa. Saa 11:30. Hapa nalisogea basi hivyo hapo.
Nachoka, nachoka baba yenu. God have mercy upon us.
Ni kazi yako.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Eh.
Imebaki nusu saa? Unawahi SGR? Basi wewe nyinyi nikukimbize hapo chapu.
Aya.